Mkurugenzi wa idara ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ndugu Ameri Hamza Ameri amesema kiasi cha washiriki 200 kutoka Unguja na Pemba watahudhuria kongamano hilo la kwanza la aina yake.
Tunategemea kuna washiriki kama 20 mpaka 21 hivi wametoka Pemba ambao wamejisajili, wengine wanakuja kuonyesha bidhaa zao, wengi wanakuja kuonyesha bidhaa zao na baadhi wanashiriki katika kongamano. Kwa Tanzania bara mpaka sasa hivi nadhani kulikuwa kama sikosei, labda mshiriki mmoja tu ambaye anakuja kuonyesha bidhaa zake, amejisajili naye mapema mapema, sio za mwanzo mwanzo. Kwa hiyo amepata nafasi hiyo, ingawa lengo letu zaidi ilikuwa ni wajasiriamali ambao wako katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba.
Amesema sambamba na kujadili masuala ya kibiashara na kutengeneza bidhaa mbalimbali, pia kutakuwa na maonyesho ya bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na wajasiriamali wa hapa nchini. Amesema lengo la kongamano hilo ni kuwakutanisha wafanyabiashara hao ili kujengewa uwezo wa kuzalisha bidhaa zenye kiwango na kutafuta masoko.
Kuwakutanisha na taasisi ambazo zinafanya shughuli zinasaidia masuala ya ujasiriamali na wavumbuzi mbalimbali. Kuna wanataaluma ambao watakuja kutoa maelezo, kutoa taaluma kwa wajasiriamali ili kuweza kujenga uwezo wa wajasiriamali kuzalisha zaidi, kupata masoko ili waweze kuuza zaidi na kuongeza vipato vyao na kusaidia katika mchango wa uchumi wa nchi.
Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi ni Beatrice George wa ZBC.